Mheshimiwa Mwenezi, ukifika kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfikishie salamu nyingi za shukrani na pongezi kwa wananchi wa Shinyanga. Katika kipindi ambacho yeye na Lissu tumekuwa madarakani, katika kipindi cha miaka 4 kwenda 5, hapa Shinyanga tulikuwa tuna hospitali ya rufaa. Ninapozungumza sasa inafanya kazi, imekamilika, ina vifaa vya kisasa. Ukienda pale unapimwa, mzee wangu, chochote unachoumwa kinaonekana kwenye kompyuta, iwe unaumwa maini, filigisi, kila kitu kitaonekana pale na unapata tiba yako, unarudi nyumbani ukiwa salama. Habari ya kwenda Muhimbili na Bugando imekuwa zilipendwa. Wananchi hawa wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi mbunge wao niliongoza jahazi hilo kwa thamani, Mheshimiwa Mwenezi, kwa thamani ya shilingi bilioni 7.3, na bado Mheshimiwa Rais ameahidi ataleta tena pesa nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwenye majengo yale, kati ya majengo 16 tumeenda kujenga majengo 7, bado mengine Mheshimiwa Rais ataleta pesa, ikiwa ni pamoja na barabara yetu ile ambayo ya kwenda pale hospitali ilikuwa ni kero. Katika upande wa Ndala na Masekelo pale lami inapoishia, tutapiga mtandao wa lami kama kilomita 5 kutoka pale Ndala Masekelo kwenda hospitali yetu, na itasonga mpaka Mwawasa kwa thamani ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 5 ambazo tumepewa, na tunategemea pesa hizo kwa sababu tayari mkandarasi amepatikana. Jambo hilo tayari baba, tunawashukuru sana, mfikishie salamu Mheshimiwa Rais kwamba tayari tunaanza shughuli. Lakini katika sekta ya afya hiyo, Mheshimiwa Mwenezi, tunayo hospitali yetu pale ya manispaa. Mheshimiwa Rais kalaza pale mtandao wa bilioni 3, tayari ukarabati umefanyika vizuri. Na hivi karibuni, kabla yule bwana aliyekuwa analeta kuvunja sheria, kabla hajaingia kule ndani, aliingia pale Shinyanga wakiwa wanatoka Simiyu ambako umetoka mheshimiwa, akiwa na msafara wake Bwana Lissu na viongozi wengine, wakafika hapa Shinyanga usiku. Walipofika usiku wakawa wanatafuta sehemu za kulala, wakaenda hospitali yetu manispaa, wakafikiri ni hoteli. Ni viwango vya shule jinsi ambavyo hospitali ilivyojengwa. Imejengwa kwa viwango vya kisasa na thamani ya shilingi bilioni 3 zimewekwa pale. Hospitali yetu ni nzuri, inaonekana kama hoteli kwa wenzetu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vivyo hivyo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Mwenezi, Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha, tumejenga zahanati hazikuwepo katika kipindi mimi naingia madarakani pamoja na Dr. Samia. Tumejenga zahanati kwenye kata zetu 9 mpya. Pigia makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye zahanati hizo tukaona tuongeze pia hospitali yetu ile pale ya Kambarage ilikuwa haina x-ray, tumeshaweka na wataalamu wanakuja kumalizia kukamilisha ili kutoa idhibati. Mashine ya kisasa iko tayari pale. Tumejenga jengo la wodi ya kina mama, lakini pia tumejenga jengo la mapokezi kwa shilingi milioni 500 tumeweka pale. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Katambi asiye na kitambi. Kwa nini usipige makofi hapo? Shinyanga oye! Katika hospitali nyingine pia tumeendelea. Tuliangalia wananchi wa Mamalili na Odi Shinyanga na Chibe wanahangaika mpaka waje Kambarage. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tulivyompigia magoti kupitia bajeti, akasema mwanangu Mchengerwa, idhinisha pesa vijana wa Shinyanga wakapate hospitali. Tumepata. Mheshimiwa Mwenezi, niseme nisiseme? Mheshimiwa Mwenezi, tunayo heshima na shukrani kwa Mheshimiwa Rais, ametupa shilingi milioni 506, tumejenga hospitali pale inaitwa kituo cha afya hii hapa, na ambulance iko pale, na ambulance nyingine 5 tulipewa, nilikuja kuzikabidhi mwenyewe. Sasa hivi Shinyanga ni mwendo wa noli noli noli. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna shida nyingi hapa Mheshimiwa Mwenezi. Shinyanga hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya Katambi, madiwani na wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji hao tunafunga magoli. Yaani ni ushindi kwenda mbele kama Yanga Sports Club. Piga makofi kwa Yanga. Ala. Lakini Mheshimiwa Mwenezi, wala usikonde, kwa sababu Yanga ndiyo timu ambayo inaleta magoli mengi mheshimiwa. Lakini ipo katika ushindi huo huo yalipigwa magoli mengi ya tikitaka kwenye eneo la miundombinu. Mheshimiwa Mwenezi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefunga magoli ya tikitaka kwenye eneo la miundombinu. Tumepata tayari uwanja wa ndege mpya, ilikuwa Ibadako, sasa hivi Ibada Ndege, tuna uwanja mpya pale ambao thamani yake ni shilingi bilioni 49. Bilioni ngapi? 49. Uwanja ukikamilika na jengo la abiria pale itakuwa ni bilioni 52. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Shinyanga oye! Nyosha mikono Shiganza shibiri.
Anapiga mwingi, mpigie makofi matatu kama Simba Sports Club inavyoshinda katika kimataifa. Unasemaje hapo? Mheshimiwa Mwenezi, nikwambie Mheshimiwa Mwenezi wangu, kwenye miundombinu tumejenga mitandao ya lami hapa, tumeongeza na tumepata nyingine, tutajenga stendi mpya ya mabasi. Mheshimiwa Mwenezi, unajua pale kuna stendi ya Manyoni pale Singida, lakini hapa pia kuna stendi ilikuwa inaitwa Manyoni. Tuna mpango Mheshimiwa Mwenezi wetu tukukabidhi ile stendi ya Manyoni kwa sababu umetuazimisha kwa muda mrefu. Tunajenga stendi mpya ya kisasa itakayokuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 19 na component yake ya barabara, ukiacha ile ya soko tunaloliomba Mheshimiwa Mwenezi, kwa sababu umekuja kale ka kipengele ka soko walikaondoa, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, kamwambie mama soko tunalihitaji pia, na wananchi wa Shinyanga wako tayari kwa ajili ya kupokea soko. Wangapi wanasema wako tayari hapo? Mheshimiwa Mwenezi wangu taifa, na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa mahesabu Afrika Mashariki na Kati, ukipiga hesabu zako vizuri na bajeti hii Mheshimiwa Mwenezi, utagundua kwamba Shinyanga tunahitaji mambo madogo sana ya kukamilisha. Tunayo ile kituo cha afya pale Ibadakuli, tumeahidiwa milioni 250 na Mheshimiwa katibu mkuu ulikuja naye hapa na kaahidi ile pesa Mheshimiwa, tayari tumeambiwa tumeidhinishiwa, lakini bado hatujaiona kwenye mikoba ya Shinyanga. Ninaomba ukirudi Mheshimiwa ukaseme pia, upaze sauti ya sasa, kwa sababu tuna mkutano mkuu na imani nikija hapa Shinyanga hiyo ngoma itakamilika. Mheshimiwa Mwenezi, pigeni makofi Mheshimiwa Mwenezi. Lakini pia hospitali yetu ya Kolandoto wanahitaji x-ray na tutamalizia mtandao kidogo wa lami kwenda kwenye ile hospitali pale. Mengine haya ni madogo madogo, ni size ya katambi asiye na kitambi, mengine nitayamaliza mwenyewe, wananchi wananiamini. Shinyanga oye! Basi kwa sababu ya heshima ya mwenezi wetu, ninacho kitabu cha utekelezaji wa ilani katika mambo ambayo tumeyafanya. Na juzi tulikuwa wote hapa, mnamfahamu Jenerali Katambi, kamanda wa anga na nchi kavu. Watakapokuja hawataona chochote kwa sababu hawajawahi kutuletea hata ngazi moja. Mheshimiwa Mwenezi, nikuombe nitakukabidhi kitabu hiki cha utekelezaji wa ilani ili ukaangalia angalia ukapekua kwa yale ambayo tunayaomba yanayopelea. Mheshimiwa Mwenezi, mengine nitakunongoneza ili Shinyanga yetu iende. Tunakimbia sasa, ni manispaa toka mwaka ya 80, tunataka liwe jiji. Asante sana Mheshimiwa.
Wenzetu walipita hapa Shinyanga, walipokuja Shinyanga wakakosa watu. Sasa nikamsikia Lema wakati watu wanapiga picha, anawaambia jamani, ni aibu mkutano huu asije akapata hizi picha Katambi. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunaruhusu mpate picha, mwelewe hiki ni chama imara, chama kikubwa. CCM oye! Nasimama hapa kwa heshima kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa kukipa ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi. Mmetupa ushindi wa heshima na ahadi yetu. Heshima mliotupa ni deni kwetu. Tunawaahidi Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwaletea wananchi maendeleo na kutatua changamoto zilizo mbele yetu. Nataka niwahakikishie hakuna chama mbadala kinaweza kutatua changamoto za Watanzania. Chama chenye dhamana na wajibu na bajeti, kutokana na wingi wa wabunge na kupitishwa kwa bajeti, chenye uwezo huo ni Chama cha Mapinduzi. Najua mlikichagua Chama cha Mapinduzi kutokana na mambo mengi yaliyofanywa katika mkoa huu. Mkuu wa mkoa amenikabidhi likitabu kubwa limejaa miradi mbalimbali. Mbunge wenu amenikabidhi kitabu kimejaa miradi mbalimbali. Katibu wa chama mkoa amenikabidhi kitabu akieleza namna serikali katika mkoa huu ilivyotekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo Mimi najua ningemruhusu mbunge wenu angeongea mpaka asubuhi. Na mimi najua Wanashinyanga wanajitambua. Wanashinyanga wanajua tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Wanashinyanga ni wachapakazi. Moja, ukiona mtu anasema Shinyanga au mkoa huu hauna maendeleo, la kwanza inawezekana anaumwa, anatakiwa achukuliwe na ambulance mpaka Mirembe Dodoma.